Mnavyosimama mbele na waalimu, ila ufitina muache na ubaguzi ndiye laana ya dunia. Mo ndani ya kaburi mna mnyoka mkali, kazi yake kuadhibu humo ndani ya kaburi. Swali ya kwanza utaulizwa, mwaminifu, wewe Mungu wako ni nani? Umo katika dunia, koni haki utawajibu. Mungu wangu ndiye Allah, muumba wa mbingu na ardhi, kwa malaika majini pamoja na wanadamu.
Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu Zul Jalali. Allahu ya Allah, Allahu Zul Jalali.
Swali ya pili utaulizwa, mwaminifu, mtume wako ni nani? Alikuja nao haki katika hii dunia. Mtume wangu Muhammad alikuja nao haki humo katika dunia, akabadili ubaguzi. Swali ya tatu utaulizwa, mwaminifu, wa ndugu wako wa nani? Umo katika dunia, wa ndugu wako wa nani? Ndugu zangu Waislamu, waume na wanawake, umo katika dunia, ndugu zangu wanyenyekevu.
Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu Zul Jalali. Allahu ya Allah, Allahu Zul Jalali.
Swali ya ine utaulizwa, mwaminifu, wewe dini yako ni gani? Umo katika dunia ili kuongoza kwao haki. Dini yangu Islamu ilikuja nao haki umo katika dunia. Dini yangu Islamu. Swali ya tano utaulizwa, kitabu kyako ni gani kilikuongoza dunia kwa kauli ya Manani? Kitabu changu Qur'ani ilikuja nao haki umo katika dunia.
Ubaguzi. Swali ya sita utaulizwa, kibla chako ndiye wapi? Umo katika dunia, kibla chako ndiye wapi? Kibla changu Al-Kaaba, mahali patakatifu kwa kauli ya Manani, kibla changu Al-Kaaba.